Upendo. Ukiwa wewe hauna upendo, usikii kumsamehe aliyekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nikasema upendo una nguvu, maana kuna kusamehe. Mtu aliye na upendo huwa anakula gharama juu ya yule mtu anayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Upendo umebeba kusamehe. Yohana 3 mstari wa 16. Mungu akaupenda ulimwengu. Ulimwengu ni mimi na wewe tukiwa wenye dhambi. Wakati tulikuwa hatumjui Kristo, tumetenda maovu, tunaitwa ulimwengu. Lakini kwa sababu upendo una nguvu, unafunikanga makosa. Upendo unafunika dhambi za watu. Inakuwa ni kana kwamba huoni makosa anayokufanyia. Inakuwa ni kana kwamba makosa ambayo umefanyiwa yamefunikwa na upendo. Maana upendo umebeba nguvu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ishi katika ulimwengu ukose kukosewa, lakini ukiwa na upendo, hata wakati umekosewa unasikia kusamehe. Ukiona hausamehe, upendo umeondoka, hauna upendo. Maana upendo unakupa nafasi ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una nguvu ya huruma. Mungu akatuhurumia tufike tukaenda jehanamu. Maana upendo una nguvu, unabeba huruma. Kwa yule ambaye unampenda lazima umhurumie, maana moyo wako unampenda, unamhurumia. Huwezi ona akipitia mambo yasiyofaa, mambo mazito, ni mgonjwa na ukafurahia, kwa sababu una huruma na yeye, lakini inatokana na nguvu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una nguvu ya urejesho. Wakati unapenda Mungu, Mungu anakurejesha katika position. Wakati ambapo unampenda jirani, wakati ambapo mmekosana, na kwa sababu ya upendo mnasuluhisha, mnapatana tena. Upendo una nguvu ya urejesho. Hata kama yameharibika, upendo ndio unarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una baraka. Upendo una baraka. Maana wakati urejesho unaingia, zile baraka zilikuwa zimezuiliwa wakati wa matengano zinaanza kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema hivi, tuangalie kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora, tuangalie hicho kitabu tuone vile maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Tuone vile maandiko inaelezea upendo. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na mstari wa 6. Biblia inasema, nitie kama muhuri moyoni mwako. Mungu alikuwa anasema na Israeli akiwaambia, nitie kama muhuri moyoni mwako. Maana ukimtia Mungu kama muhuri moyoni mwako, Mungu analetaga ule upendo.
Bora zimekaribiana na Methali. Ni Methali, wimbo ulio bora. Methali, ukitoka kwa Methali, kwa wale wanaitafuta hicho kitabu, ukitoka kwa Methali naenda kwa wimbo ulio bora.
Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Mungu anaongea na Israeli, mnitie kama muhuri mkononi, maana upendo una nguvu kama mauti. Yanaleta separation, yanaleta kutenganisha mwili na roho. Wakati mauti yamepata nafasi yakatenga mwili na roho, huyo mtu anaitwa amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nguvu ya mauti. Ikiwa nguvu ya mauti ina uwezo wa kutenganisha mwili na roho, nguvu ya upendo ina uwezo wa kuleta uhai. Nguvu ya upendo ina uwezo wa kuleta urejesho. Nguvu ya upendo ina uwezo wa kuleta huruma. Ikiwa mauti ina uwezo wa kutenganisha mtu na roho yake na akabadilishiwa jina akaitwa aliyekufa, upendo una nguvu kama mauti. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ukiwa umejaa upendo, hakuna jambo ngumu mbele zako, maana huo upendo utakuwa unatengeneza njia. Katika kitabu cha Deuteronomy 6 verse 4, sikia e Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Maana ukimpenda Bwana, nguvu ya unganiko inapatikana kupitia upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Upendo
anasema ni kama na wivu ni mkali kama ahera, mwako wake ni mwako wa moto, na miale yake ni miale ya Yehu.
Maji mengi hayawezi kuizimisha upendo. Upendo ulio ndani ya moyo wako, maandiko inasema maji mengi hayawezi kuzima upendo ndani ya moyo wako. Sasa hebu jiulize, ule upendo wako wa kumpenda Mungu, ule upendo wako wa kumfuata Mungu, ule upendo wako wa fellowship yako na Mungu, ni nini kilizima zile nafasi zako, neema ambayo Bwana alikupatia, karama ya maombi Mungu alikupatia, karama ya uimbaji Mungu alikupatia, ni nini kilizima ule upendo? Ikiwa maji mengi hayawezi kuuzima upendo, ni nini kilizima upendo wako na Mungu? Ni nini kilizima upendo wako na jirani? Ni nini kilizima upendo wako na familia yako? Ni nini kilizima upendo wako na watu wa familia? Ikiwa maji mengi hayazimi upendo ndani ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Maandiko inasema